Ndugu wa Tanzania, Mama Samia ameamua sasa kututishia moja kwa moja. Amesema lazima tuwachague wabunge wa chama chake, la sivyo hatatupa maendeleo. Tujiulize, huyu rais alichaguliwa au aliteuliwa? Kama aliteuliwa, aliteuliwa na nani na kwa nini? Rais kama mfanyakazi wa umma ana wajibu gani kikatiba? Mfanyakazi yoyote wa umma akiwatishia wananchi wanaomlipa mshahara na kumvika mamlaka kikatiba atakuwa hajavunja sheria. Na jeshi wana wajibu gani? Pia hiki chama chake wanatoa wapi hela wanazozibwaga kila mahali? Kuna sheria ya Election Expenses Act 2010, yani sheria kuhusu hela za vyama na jinsi zinavyotumika kisiasa. Hii sheria ni kama picha, maana hiki chama cha wanyonyaji hakiamini kabisa kwamba hiyo sheria iko kwa ajili yao. Wanatutumua hela zetu bila huruma, alafu huku wanatutishia na hela zetu eti ni lazima tuwachague au hatutaona maendeleo. Hii ni dharau ya aina gani? Yaani sisi tumekuwa wafanyakazi wao. Hawa wanyonyaji wana tofauti gani na wakoloni? Watanzania hatuwezi kukubali huu ujinga. Sasa sio tena no reform. Hatuwataki wao na chama chao. We are finished with you. Tumechoka kudharauliwa, kuibiwa, kunyanyaswa, kutekwa, kuteswa, kulawitiwa na kuuawa. Ni bora tufe tumesimama kuliko kufa tumepiga magoti. Hatuwataki wote na chama chenu cha unyonyaji. Ondokeni tuanze moja. Labda jeshi liingilie na kuchukua uongozi kwa muda ili muondolewe kwa amani. La sivyo, Watanzania tutaandamana kulinda nchi yetu, na sio tu siku ya uchaguzi. Tutaandamana mpaka nchi yetu ikombolewe kutoka kwa wanyonyaji.